Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zur, ambaye hataacha maneno ya uzushi, wal amala bihi, na kufanyia kazi huo uzushi, wal jahla, na mambo ya kijinga, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah hana haja yeye kwa mtu huyo, hana Allah haja yoyote ya yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Jilie tu, maadamu wewe katika mchana wa Ramadhani au uko ndani ya somo wasema umefunga, huli hunywi, lakini umbea huachi, uongo huachi, uzushi huachi na mambo mengi ya kijinga, basi kuna faida gani katika somo yako? Kwa maana ya maneno haya haina maana kwamba ukasema basi mimi sifungi kwa sababu siwezi kuacha umbea, mimi sifungi kwa sababu siwezi kuacha kusema uongo. Waambiwa funga na uache mambo hayo. Kama vile kusema basi mimi sifungi kwa sababu siwezi kuacha kula, kwa hiyo ili nifunge niruhusiwe nile japo kidogo. Sasa utakuwa umefunga nini? Kuna kufunga hapo kwamba ukisikia kiu sana basi unywe maji kidogo ndio nitakubali kufunga. Haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu somo lazima haya yaachwe. Kwa ndio aambiwa ili uweze kufunga kiukweli na somo ilete natija na lengo lifikiwe nalo ni takwa Wallahi, basi haya yaache. Rawahu al-Bukhari. Wa idha kana as-saimu mutalabbisan bisiyam, na atakapokuwa mwenye kufunga ni mwenye kuvaana na saumu, fa innahu kullama hamma bima'siya, hakika yeye kila anapokuwa amekusudia kufanya maasiya, tadhakkara annahu saimun famtana'a anha, anakumbuka kwamba yeye amefunga na anajizuia nayo. Utakufanya jambo fulani, nimefunga mimi, waacha. ولهذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم الصائم أن يقول لمن سابه أو شتم. Na kwa sababu hii basi Mtume صلى الله عليه وسلم akamwamrisha mfungaji kusema, kumwambia yule atakayemtukana. Mtu akikutusi umwambie nini? Inni mru'un saimun, mimi ni mtu niliyefunga. Tambihan lahu, kwa ajili ya kumtanabahisha, ala anna as-saima ma'murun bil imsaki anis sabbi washatmi, kwamba mfungaji mwenye kufunga ameamrishwa kujizuia kutukana na kusema maneno machafu. Akisema hivyo inni mru'un saim, hii ni tambihi na ni uzindushi kwake, akumbushwa kwamba wewe umefunga na mwenye kufunga hatakiwi kuyafanya mambo hayo. Watadhkiran linafsihi, na kwa ajili ya kuikumbusha nafsi yake, biannahu multabisun bisiyam, kwamba yeye ni mwenye kuvaana na kufunga. Fayamtani'u anil muqabalati bisabbi washatmi, kwa hiyo atajizuia na kulipiza kutukana, anajizuia na hilo. Hii ni hikma ya pili. Kwa hiyo ya kwanza ni ibada mtu anaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili katika hikma na siri za saum ni kumfikisha katika takwa Allahi kwa kuyafanya yaliyoamrishwa na kuyaacha yaliyokatazwa. Sasa atakiwa, kwa sababu hii ni madrasa, mtu atakiwa ajizoeshe hivyo, aendelee hivyo hivyo.